Haitatulia hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa.
Itaolewa. Bwana apewe sifa. Katika Biblia ya Kizungu, sijui kama kuna ya Kizungu mahali ama unaweza nisaidia tu, nitaisomea hapa. Hii script yangu inasema ya kwamba Jerusalem, hii imefupishwa, nisaidie tu na hiyo yako. Asante. For Zion's sake I will not hold my peace, and for Jerusalem's sake I will not rest until the righteous goes forth as brightness, and her salvation as a lamp that burns. Ya kwamba Mungu hatatulia mpaka wakati atakapoona haki yake imetendeka katika maisha yako. Anasema ya kwamba hata nyamaza. Kwa Kiswahili pale. Asante. Okay, for Zion's sake, sawa. I will not rest until her righteousness goes forth as brightness and her salvation as a lamp that burns. Na mataifa wataiona haki yako na wafalme wote watauona utukufu, nawe utaitwa jina jipya. Kuna ujumbe ambao umetoka kuhusiana na jina ambalo tumepewa. Sijui wewe katika mtaa ambao unaishi siku ya leo ni jina gani ambalo wamekuita. Sijui katika mahali ambapo unatoka ni jina gani ambalo wanakuita ama wanakuitanisha nalo. Kutokana tu na lile jina ambalo umeitwa kutoka kwa ukoo, tayari linakuwa ni kama ni fungo katika maisha yako. Unapata ya kwamba yale matendo ambayo unatenda yanaambatana tu bado na yule mtu ambaye uliitwa jina lake, ama lile jambo ambalo hilo jina linaitanishwa nalo. Kwa maana unaweza itwa ya kwamba wewe ni tasa. Kama hiyo jina wewe ndio umepewa, wewe ni tasa, utaona ya kwamba katika maisha yako hautakuwa unapata mafanikio. Katika maisha yako itakuwa na uzito sana kuweza kupata mazao, ya kwamba utakuwa unateseka sana ili kusudi hata ukaweze kupata hata kukula, kwa sababu tayari wewe umeitwa tasa, ya kwamba hauwezi ukapata mavuno, hauwezi ukatoa mavuno. Wewe ni kama shamba ambayo inalimwa na lakini hakuna jambo ambalo inaweza toa. Bwana apewe sifa. Mungu anasema ya kwamba hatatulia, kwa maana ako na lengo la kuweza kukubadilisha jina. Bwana apewe sifa. Mungu anataka akaweze kukuondoa katika lile jina ambalo mtaa wenyu umezoea, lile jina ambalo maisha yako imefungiwa nayo. Unapata kuna majina ambayo unasikianga hata ya Kibukusu, mtu alizaliwa wakati wa jua. Kuna majina wanaitananga. Mimi sio Mbukusu, lakini kuna yale majina hata walio wako na hizo vitu. Na unapata ya kwamba huyo mtu anaishingi katika mateso. Yaani maisha yake inakuwa tu ni kama hiyo jua. Maisha yake inakuwa iko na hizo vifungo ambazo ameitanishwa na hilo jina. Lakini leo hii Mungu anasema ya kwamba ako na malengo ya kukubadilishia jina. Bwana apewe sifa. Ya kwamba hautaishi ukiitwa tasa, hautaishi ukiitwa mtu ambaye hana mafanikio, bali utaishi kuitwa mbarikiwa. Aliweza kubadilisha jina la Jacob na akamuita Israel. Bwana apewe sifa. Wakati huu unapotazama jina la Israeli ni jina ambalo limeenea sana. Ni jina ambalo ni jina kubwa ambalo linatambulika ulimwengu mzima. Ni jina ambalo linapewa heshima. Bwana apewe sifa.
Vivyo hivyo Mungu ako na makusudi na malengo ya kuweza kubadilisha maisha yako, kuweza kukutoa katika utumwa, kuweza kukutoa katika kutokuwa na mazao na kuweza kuweka mazao katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Mungu akaweze kuwabariki na akaweze kuwabadilishia jina. Kama umekuwa ukiishi katika mateso, kama umekuwa ukiishi katika changamoto mbalimbali, wacha leo hii Mungu akaweze kufanya ili kusudi ukaweze kupokea haki yako. Lile jambo ambalo umekuwa ukiishi ukitafuta, Mungu akaweze kukupatia siku ya leo. Bwana apewe sifa. Mungu akaweze kuishi kukubariki maisha yako, usikaweze kuitwa tasa, bali ukaweze kuitwa yule ambaye amebarikiwa. Bwana apewe sifa. Mungu akaweze kuwabariki na akawatende mema. Tusimame wote.